Mufassirin. Anasema lau anfaqta mithla jabalin fi ta'ati llah lama kana al-insanu musrifa, kama mtu atakuja atatoa mali yake iwe kama mlima katika taa ya Allah, haitwi kwamba amefanya israfu. Hakuna israfu katika taa. Lakini lau anfaqa sa'an fi ma'siyati llahi kana musrifan, lakini akitoa pishi tu, yani vibaba vinne katika maasia, huyu ataambiwa amefanya israfu. Waja wema wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hawaoni kitu kutia mkono mfukoni wakatoa kilichomo kwa ajili ya Allah. Ndio misikiti mizuri kama hii tunajengewa. Tuliokuwa na roho dhaifu tunatamani ingekuwa vila yako unachukua kodi kila mwezi. Na mimi na wewe tujifunze kwamba hawa ndio waja wa Allah wema ambao Allah sema ibadur rahman. Idhafatu tashrif, wangu hawa wa Allah Rahman wa Hanan wa zaka. Kwani sisi sote si wako ya Rab? Kwamba hawa kuna mambo wanafanya ni kujitolea, ni sacrifice, tadhiya. Ndio maana wakawa ni waja ambao Mwenyezi Mungu akawa kwamba hawa ni wa kwangu. Alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Walladhina la yad'una ma'a Allah, waja wa Mwenyezi Mungu pia ni wale ambao hawamuombi Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na mtu mwingine, hawaabudu asiyekuwa Allah, sio washirikina, ni watu ambao ni mukhlisina lillahi yaabuduna Allah wala yaabuduna ma'ahu ghaira. Bas, hii ni moja katika sifa kubwa kabisa. Ibada zako hakuna shirki. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah, wala hawaui, sio wauaji, si wauaji. La yaqtuluna an-nafsa, hawaui nafsi allati harrama Allah illa bilhaq. Thayibu zani, au katika qisas, au katika mambo mengine ambayo kuna hududi zake. Lakini kubwa zaidi, wala yaznun, na wala sio wazinifu. Allah, jua vijana wote wakisikia nasema hapo mimi simo, hapo mimi simo. Hayo mengine yote inawezekana nikawepo, lakini hilo kwangu mimi ni zito, simo. Kwa nini usiwemo? Ingia katika waja wa Mwenyezi Mungu, jilazimishe kuwa na sifa hizi zote. La yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, hawazini. Na sifa hizi wanawake na wanaume wote waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biduni istithna. Hakuna kwamba lazima iwe ni mwanamume tu, nyote mnaingia hapo. Wala yaznun, wala hawazini. Zinaa leo imekuwa ndio uhodari, na vijana wenzako wanaweza wakakufukuza katika maskani zao kama hujawahi kuzini hata siku moja. Hatutaki washamba washamba sisi, watufuate fuate. Jamaa yetu anasema hajawahi, hajui hata mwanamke amekaa vipi. Mtoeni katika grupu yetu ya WhatsApp, huyo hafai kabisa, anajifanya shekhe. Shekhe wenzake wako huko msikitini, aende huko kwa mashekhe wenzake. Yaani unaonekana wewe mtu wa ajabu wa ajabu, subhanallah. Lakini wewe kijana, wewe unaekemewa na hao, sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu minhum shabun nasha'a fi ibadati llah, hajui maasia, amemtii Mwenyezi Mungu kuanzia ujana wake. Ndo vijana kama hao atakuwa na kivuli siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake Mwenyezi Mungu alichokiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al'adhabu yawma alqiyama, na atakayefanya hayo akaua, akashirikisha, akazini, atakumbana na balaa.
Maasi yatampeleka katika mahala pabaya motoni, na dhambi zitamkusanyikia. Lakini kuna hope kwa wale ambao labda waliteleza. Kullu bini adama khata, kila wale ambao wamefanya makosa kama haya yote tuliyoyataja, haya yamepita, umeyafanya ni katika madhambi makubwa. Subhanallah, mbele Mwenyezi Mungu asemaje? Man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Isipokuwa wale watakaotubu wakaja wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa madhambi yao walioyatenda ya uzinifu, ya ushirikina, yote tuliyoyataja hako. Usikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Nasema na wale vijana ambao wameona wameshazama katika dimbwi la maasia na madhambi aina hii, wasiseme basi bora nimalizie tu, nimeshakuwa mimi ninanuka kwa dhambi, bora niendelee tu tena mimi nisha. Hapana, usiendelee. Unayo nafasi ya kurudi kwa Allah na kuomba msamaha kwa Allah na ukasamehewa dhambi zote. Wataftahu safhatan jadidatan ma'a rabbik, fungua ukurasa mpya. Hata kama ulikuwa nani katika madhambi, hata ulipindukia kiasi gani katika kumaasi Mola wako, wakati wa kurudi nafasi ipo, rudi kwa Mola wako na Allah atakusamehe makosa yako yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasamehe makosa yote, rudi kwa Allah hata kama ulikuwa nani. Kuna watu wanaona nimemshinda mpaka Ibilisi kwa madhambi. Pia hata kama unaona umemshinda Ibilisi kwa madhambi, njoo, Mwenyezi Mungu atakupokea, kwa sababu sifa yake Al-Ghafur Ar-Rahim. Afrah, anafurahi sana bitaubati abdi, kwa tauba ya mja wake kuliko yule aliyopoteza ngamia wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia ujio wako kwamba amejua abdi anna hunaka rabban yaghfiru dhunubahu fa ata ilai, amejua kwamba yupo Mola wake anamsamehe makosa yake, amekuja na mimi namsamehe mja wangu. Utasamehewa. Illa man tab, isipokuwa atakayetubu, wa aman, akawa na imani kweli kweli, wa amila salihan, na akafanya vitendo vizuri, faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, yale madhambi yao yatabadilishwa, yatakuwa mema na yatakuwa mazuri. Pahala pa dhambi unaondoshewa na ikiwa kheri. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Sifa nyingine, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha mar, bado kabla hapo nasema hivi, waman taba wa amila salihan fa inna Allah fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba, atakayetubu na kufanya mema Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake, hakuna mushkil. Mtume anasema ataibu min dhambi kaman la dhanba lahu, utasamehewa. Njoo kwa Allah, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rudi kwa Allah ndugu yangu, mama wa Kiislamu, tubu makosa yako, rudi kwa Allah, jisafishe na Allah atakukubali toba yako. Walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, na wale ambao hawashuhudii ushahidi wa uongo. Na haya ni maradhi yameenea katika jamii ya Kiislamu. Amkamata wanaambia, bwana, twende kachukue kiapo ule mbele ya mahakama, nikishinda kesi hii 25% yako. We twende tu, hakuna anayejua kama ile shamba mimi nanyakua. We twende, wewe ndio utakuwa shahidi wangu. We sema kwamba mimi nimerithi ile. Na mtu yuko tayari anakwenda sema, wallahi naapa, na huu ni ukweli na ukweli mtupu, nasema hii shamba ya huyu. Shahadatu zur.
Unakula kiapo cha uongo. Mtume anasema wakija watu wawili wakawa ni wenye kujieleza, huenda mmoja akawa mfasaha kuliko mwingine, nikampa kitu ambacho sio cha kwake kwa kujieleza, kwa sababu tunahukumu kwa dhahir. Lakini atakayejua kwamba anafanya dhulma, falyalam annani qata'tu lahu qit'atan minan nar, atambue kwamba hicho ni kipande cha moto anachukua, asione sifa kwamba nimeshinda, anachukua moto, akipenda aendelee kula tu. Wewe unayeshuhudia ushahidi wa uongo, na wewe una kipande chako, kwa sababu mmeshirikiana. Na leo ushahidi wa uongo ni kiasi kikubwa sana. Ushahidi wa uongo katika kila jambo, katika jamii mambo hayo, katika biashara, katika mambo ya ndoa, katika talaka, katika makazini huko maofisini, ushahidi wa uongo tu. Na tunapeana tazkia katika WhatsApp, unaenda kumposea mtu bandi, alafu unasema huyu khamsu salawat, kumbe hasali hata sala moja. Hiyo yote ni ushahidi wa uongo. Ushahidi ni kitu kikubwa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama katika hadithi al-Bukhari anaambia yad'u yasalu Allahu Nuh, Mwenyezi Mungu atamuuliza Nabii Nuh, ya Nuh hal ballaghta ummatak, ewe Nuh uliwafikishia hawa umma wako? Nuh atasema naam ya Rab, nimewafikishia. Mwenyezi Mungu atawauliza ummati Nuh, hal ballaghakum Nuh, kweli Nuh walifika? Watasema ma jaana min nadhir, hakuja, hatukumuona, hakufika. Mwenyezi Mungu atamwambia Nuh, man yashhadu lak, nani atakaye kushuhudia, shahidi yako nani kama ulifika? Allah atauliza, kuuliza kwake, lakini Allah sio istifham. Na istifham Allah yakhruju min maanahu al-asli. Allah anauliza lakini anajua mambo mengineyo hayo, basi anauliza man yashhad lak, sema Muhammadun wa ummatuhu, shahidi wangu ni Muhammad na umma wake. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, nyinyi ni mashahidi kwa watu. Ushahidi ndugu yangu ni kitu kikubwa. Ndio maana katika hadithi al-Bukhari, Saidna Umar ibn al-Khattab anasimulia, anaipokea Imam Bukhari hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bil khairi adkhalahu Allahu al-janna, mtu yoyote Muislamu atakayetolewa ushahidi na watu wanne, Mwenyezi Mungu anamuingiza peponi wakimtolea ushahidi wa kheri, anamuingiza Allah peponi. Qalu, masahaba waliokuwepo wakamwambia, ya Rasulullah, wa thalatha, je, akishuhudiwa na watu watatu? Mtume akasema wa thalatha, watatu pia wakimshuhudia kwa kheri atakwenda peponi. Qalu wathnani, je, akishuhudiwa na watu wawili? Qala wathnani, Mtume akasema na wawili pia Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Anasema thumma innana lam nas'alhu anil wahid, lakini hatukumuuliza tena, je mmoja hatukuuliza. Katika hadithi ya Abi Bakra, baba yake anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje Mtume? Hadithi Ibn Majah sema yushiku an ta'rifu ahla aljannati min ahli an-nar, mnakaribia kuwasoma kuwajua nani anakwenda peponi na motoni. Kwa nini? Anasema bima dhalika ya Rasulullah, anasema bithanai alhasani wasayyi, kule kuwahadithia watu sifa zao nzuri na mbaya. Anasema antum shuhadau llahi fil ardi ba'dukum ala ba'd, nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani, baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Hadithi nyingine Imam Muslim kaipokea Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man athnaytum alayhi bil khairi wajabat lahu aljanna wa man athnaytum alayhi bisharri wajabat lahu an-nar. Antum shuhadau llahi fil ard, antum shuhadau llahi fil ard, antum shuhadau llahi fil ard. Rawahu Muslim. Hadithi hizi zinaonyesha uzito wa ushahidi. Sasa ole wako utoe ushahidi wa uongo. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingine sahihi anasema alikuwa amekaa bwana Mtume akasema, ala ukhbirukum an akbaril kabair, siwaelezi madhambi makubwa ni yepi?
Qalu bala ya Rasulullah. Akasemaje? Alishraku billah wa uququl walidain. Fajalasa wa kana muttakian faqala ala wa shahadatu zur wa qawlu zur, ushahidi wa uongo, maneno ya uongo katika madhambi makubwa. Sasa waja wema sifa zao, walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama, hawashuhudii uongo na wakipita pahala kuna upuuzi hupita na heshima zao, kiraman, bila kuangalia na kushughulika na mambo yale, wameshughulika na mambo mengine. Walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana, na wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu, wakitajiwa mambo ya Allah, hawafungi masikio na macho yao, wanasikiliza vizuri yanawaingia na wanayafanyia kazi. Zote hizi ni sifa za waja Arrahman, lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na wengine ni wale wenye kusema Rabbi, tupe kutoka kwa wake zetu na watoto wetu furaha inayotuliza macho yetu, na utujalie kwa waja wema sisi ni viongozi. Furaha kutoka kwa watoto na wake, tutulie macho yetu. Kweli kuna mambo yanasababisha unapata utulivu wa macho yako kutokamana na mtoto. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya wazazi wanatamani kwamba mtoto wake asingekuwa wake kwa vituko na vitimbi alivyokuwa navyo huyo mtoto. Anaona haya, ukiambia huyu mwanao huyu, anaweza hata kusema huyu namlea tu mimi, sio mwanangu, jamaa yetu, kabila yetu moja huyu. Hataki kunasibishwa na mtu aina hiyo. Lakini mtoto mwingine hata si wake, watu wakiwa mwanangu, Waislamu wote ndugu, mwanangu huyu, mwanangu, kwa sababu kahifadhi Qur'ani, ana adabu nzuri, na mtu yoyote mwenye akhlaq anapendeza. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaleta fitna, wake na watoto wakiwa wazuri wanawake na watoto, unatulia nafsi yako. Hata kuna watu wanashindwa hata kuja msikitini kwa sababu ya vitimbi vya nyumbani, dhiki, shida, tabu. Kuna wengine mimi ninamfahamu mtu amerukwa na akili, amekuwa manake crazy kwa sababu ya vitimbi vya wanawake, shida hizo anazopata hapo, anahangaishwa. Nyumba hizo zina mambo mengi sana. Tukianza kufungua ukurasa wake hapa tutakesha. Na ndoa za vijana hizo ambayo zinaambiwa zina expire date, ndoa ina expire date. Wewe ulisikia wapi habari hizo? Kuna mmoja kaandika kabisa talaka, ndio yuko na mkeo anaishi na mke wangu mimi, talaka nishaiandika, imebaki saini tu. Siku yoyote ukiwa ukiamua unaenda zako, katie saini pale uende zako basi. Sasa hizi ndoa hizi zitadumu vipi? Qurratu ain itapatikana wapi? Lakini nawapeni mambo manne ndugu zangu, wanawake na wanaume walio na ndoa nyumbani. Mambo manne haya mkiyakamata vizuri, insha Allah ndoa itakuwa na qurratu ain. Jambo la kwanza, asabru. Asabru, lazima kuwe na subra katika ndoa. Subra, bila ya subra mtatimuana tu, wiki haifiki. Kila mmoja ajilazimishe kuwa mvumilivu na subra na mwenzake, ndiyo mtafika. Lakini ukisema mimi natafuta mke mwenye sifa hizi hizi, hanikeri hata kidogo, huyo hayupo, yuko peponi na hatujafika, hayupo. Sote tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo subra ikamate vizuri. Nguzo ya pili, ataghaful. Taghaful manake kujifanya kama hamnazo, kujifanya huoni. Ataghaful hii ni atajahul. Unajua kuna jahil na mutajahil, kuna mjinga na kule kuna yule anayejijingisha. Leo tutasema Kiswahili. Kuwa mjinga ni sifa mbaya. Aidhuka an takuna min aljahilin.
Lakini tajahul sio sifa mbaya. Tajahul ndo taghaful. Yani don't be smart everything. Maanake nyumbani kila siku wewe uko smart kwamba mimi bwana mke wangu hanidanganyi hata siku moja bwana, mimi niko macho kweli kweli mimi. La takun dhakiyan fi kulli waqti, usiwe smart katika kila jambo. Mambo mengine jifungie macho kana kwamba huyaoni vile, ndio mnakwenda mtavuka salama. Laisa alghabiyu, msikilize huyu bedui alikuwa anasema maneno, laisa alghabiyu bisayidi qaumi bal sayyidu qaumin man yataghaba. Mfalme wao sio mjinga. Mjinga hawi mfalme wa watu, lakini mfalme wa watu huwa yule mwenye kujifanya mjinga. Ghabi ni stupid, lakini alladhi yataghaba ni yeye ana act stupidity, ana act kama ujinga, lakini hakuna ujinga. Sijaona, kumbe kaona. Shuraihi al-Qadhi alipokuwa mahakamani asema siku moja wamepanda wanawake wawili kwenye kiriri, wanataka kula ushahidi. Sasa mmoja wao akatoa sauti yenye kutengua udhu, mnajua. Mwanamke akaona haya sana, lakini Shuraihi al-Qadhi akamuuliza masmuk, asema fulana ibn fulani, fulana binti fulani. Shuraihi al-Qadhi akauliza tena ismuk, akasema fulana binti fulani, masmuk, mara tatu. Ile bibi akasema alhamdulillah, hakusikia ile sauti, kumbe mwenyewe masikio yake ni mazito. Umefahamu hapo kuna nini kinaendelea? Yani kamuuliza mara ya kwanza, yule akamwambia, akajifanya kama hajasikia ili ampe indication kwamba hata ile sauti hakuisikia. Mara ya kwanza, unaitwa nani bibi wewe? Fulani. Unaitwa nani? Alhamdulillah, hakusikia ile sauti, alhamdulillah. Hii ndio mfano wa kujifanya hamnazo. Lakini kuna wanaume wanajifanya smart kila kitu, hanichiti mimi hata kidogo. Mwache akuchiti siku nyingine, kumbe unamchiti wewe. Alghabi walladhi yataghaba, ndoa itadumu. Jambo la nne, ataghafur, musameheane. Tena mkija katika kesi, usifungue kesi zilizopita ambazo tayari Sheikh Nabata ameshazisolve zamani. Maanake kawaida yetu sisi, we si mwaka juzi 2012 si nilikukuta na kosa hili hili, message ulitumiwa mwaka ulio, hii si ilishapita, mbona unafufua makaburi? Sisi tusizungumze yaliyopita. Waswahili wasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukiwa mtu mwenye principle hizi, hata kama ulikosewa, usifufue tena mambo kakumbusha huku. Achaneni na mambo yaliyopita, songeni mbele. Jambo la mwisho, alfadl. Usisahau fadhila. Wanawake wana fadhila kubwa, nao wanatufanyia, na sisi tuna fadhila kubwa tunawafanyia. Unaweza kwenda nyumbani ukampata kambeba mtoto hapa, na mwingine uko tumboni, na mkono huu anakoroga koroga anakupikia, na hapa ameweka simu loudspeaker, anaongea na mamako, anamuuliza ule mhogo umefika. Mambo matano anayafanya yeye. Ungekuwa unafanya wewe, ungeumwa na kichwa wiki mbili, wallahi alazim. Lakini usisahau hizi fadhila. La yafraku mu'minun mu'mina. Mtume anasema kuna baadhi ya mambo ni mazuri. Mie mwenyewe ndugu zangu, ni mke wangu akienda kwao wiki moja tu, nalalia bedsheet hiyo hiyo mwezi mzima, sibadilishi mpaka arudi. Akirudi yeye dakika moja tu tayari imebadilisha kila kitu. Na sio kwamba hakuna nyingine, unaona hata kubadilisha, jamani, bedsheet tunashindwa. Basi wakikosea katika baadhi ya mambo, kwa nini tusiwe wavumilivu? Ndio ile itapatikana ile qurratu ayun. Bila hivyo hatuwezi kuishi nao. Can't live with you, can't live without you. Yote yote yanawezekana. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao. Yote yanawezekana. Lakini alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wasikilize conclusion, ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Hao watalipwa pepo za juu, ghurfa, Daraja za juu kwa subra yao, kwa sababu hayo yote yanahitaji subra. Sabru fi taa wa sabru fi masia wa sabru fi masaib, sote inahitaji subra. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao hao waja wema inshallah. Nafikiri kinatosha kwa leo, mnaenda mbali. Mwenyezi Mungu inshallah awafikishe majumbani mwenu kwa salama. Sheikh Nabata atupe ratiba.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa ba'd. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri shekhe wetu kwa maneno mazuri yenye kuwa na maana kubwa sana, na siwezi kukariri aliyoyasema, lakini hadithi iliyoanzia kuzungumza imetosha kwamba ni bushra kubwa kwa waumini wanapokusanyika katika nyumba ya Allah, miongoni mwa nyumba zake kama hivi. Allah amlipe kila la kheri. Shekhe wetu mwaka 74 Muhammad Hishami Qaddum siku moja aliyo kutuambia, bal la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu basi hawezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu. Na sisi hatuna budi kumshukuru ndugu yetu Sheikh OTHMAN MAALIM Amir, Mwenyezi Mungu jazae kila la khair. Pia na yule ambaye anafanya sababu kwa kila mara kuja katika mji wetu huu au nchi yetu hii, sintosita kutaja jina lake, ndugu yangu Sheikh Amr bin Nasr, Mwenyezi Mungu jazae kila la khair, na wote ambao wanajumuika wanashirikiana katika njia kama hii, Mungu alipe kila la khair inshallah. Mwenyezi Mungu akipenda, darsa kesho itakuwa msikiti wa Bwiza mchana baada ya salati dhuhur, barabara ya 3 Bwiza, na baada ya salati tarawih kama kawaida tutakuwa katika msikiti Istiqama. Na hivi ninarejesha microphone kwa Sheikh Othman atuombe dua, kwa sababu dua musafir inakuwa inajibiwa zaidi kuliko ni mwenyeji. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.